Karibuni sana kwenye ajenda yetu. Tutatumia dakika kadhaa kuwapitisha kile ambacho tulijadili mkutano uliopita, lakini baada ya hapo tutatoa nafasi tuweze kuchangia kwa pamoja kama kuna jambo ambalo tutapaswa kulijadili kwa pamoja. Kwa wale ambao ni wageni kwa siku ya leo, tawi letu zamani lilikuwa likiitwa Wekundu wa Mashine Tatu, lakini kwa mkutano ambao tulifanya tarehe 21 mwezi wa 7 katika hoteli ya Lumilo tulibadilisha na kuliita Wekundu wa Iringa Mjini. Kwa kuanzia leo lifahamike Wekundu wa Iringa Mjini. Tulifanya hivyo kwa sababu tuliamini kwamba tulikuwa tumejibana sana sehemu ndogo kuita tawi Mashine Tatu. Kwa hiyo tukatoa fursa sasa ni tawi ambalo linabeba Wanairinga wote. Ubaya kwa namna hiyo kila mwanairinga Simba basi anakaribishwa kwenye tawi hili. Kawaida tunakuwa na mikutano miwili katika mwaka na huu ndio mkutano wetu wa kufunga mwaka. Mkutano huu tulifanya katika hoteli ya Lumilo. Moja ya jambo ambalo tulijadili ilikuwa ni kubadilisha jina kutoka Wekundu wa Mashine Tatu na kuwa Wekundu wa Iringa Mjini kama nilivyoeleza. Lakini jambo la pili kubwa ambalo tulilifanya ilikuwa ni kupitisha katiba. Tulikuwa tuna katiba ambayo kidogo ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo tukaona tuna haja ya kuwa na katiba nzuri ambayo itatuongoza katika utaratibu wetu. Kwa hiyo tulipitisha katiba yetu ambayo ndio inatuongoza kuongoza tawi letu, na katiba hii mwongozo kwa kila kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tukaweza kuanzisha mfumo wa kutunza pesa ambao unaitwa M-Koba. Na mimi tunaofahamu, si ndio? Ya, sambamba na hilo tukabadilisha kiwango cha ada ambacho tulikuwa tunachangia shilingi 5,000 tukaweka kiwango cha ada ambacho ni shilingi 10,000. Lakini vitu vingine ambavyo tulijadili ilikuwa ni taarifa ya mambo ambayo tuliyatenda kwa mwaka huu. Tulitenda mambo mengi sana kwa mwaka huu ambayo ni ya kitawi. Moja ya jambo ambalo tulilifanya ni jambo ambalo tumekuwa tukilifanya, ambalo tumefanya leo ni moja ya jambo ambalo tulilifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa ya sehemu ya mkutano ule. Tumekuwa tukijitolea damu mara kwa mara, ni mfumo wa tawi, lakini sio kujitolea damu, tumekuwa tukifanya matendo mengi ya huruma, matendo ya kijamii. Kwa huu ni mwendelezo. Tumekuwa tukitembelea vituo vya watoto yatima, lakini tumekuwa tukifanya mambo ya kijamii. Zipo baadhi ya shule ambazo tumekuwa tukizisaidia kama wanajamii kwa namna moja au nyingine. Hivyo ni vitu ambavyo tulivijadili.
Jina naitwa Meshek Charles, ni mratibu wa damu salama katika halmashauri yetu ya manispaa. Leo tunayo furaha kuungana na wanasimba ambao wameweza kuandaa tukio kubwa ambalo hili linasaidia upatikanaji wa damu, na ukilinganisha kwamba katika halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa uhitaji ni mkubwa, na tunaishukuru serikali yetu kwa sababu pia imeongeza vituo vya kufanya upasuaji kwa kina mama wanaokuja kujifungua. Lakini pia tutoe shukrani kwa uongozi wa Simba kuliona kama ni sehemu ya maisha yao, kwa sababu damu hatuna kiwanda cha damu na tunahitaji kwamba watu wote kama Watanzania sisi wenyewe kuweza kuchangiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo mwamko huu ukiendelea, si kwa wanasimba tu, lakini tunakuwa tunahamasisha hata klabu zingine ambao wanakuwa kwamba wanaweza wakakutana, lakini agenda kubwa iwe ni upatikanaji wa damu. Kwa hiyo kwa kweli pongezi kwa wanasimba. Tunashukuru sana kwa tukio hili kubwa, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia kwa wote ambao wanaendelea kushiriki zoezi hili. Lakini pia nifikishe shukrani za mkurugenzi wetu Mheshimiwa Kastori, mkurugenzi wetu wa manispaa ya Iringa, kwa uongozi wa Simba kwa sababu tukio hili ofisini kwake, lakini pia kwa mganga mkuu wa halmashauri na pia kwamba kwa niaba tuweze shukrani hizi kwa uongozi wa Simba. Kwa hiyo tunashukuru sana na waendelee hivi, na nitoe wito kwa wananchi wengine kwamba tuwe na tabia ya kuweza kuwa tunafika kwenye vituo vyetu vya kuchangia damu. Kuna kituo ambacho kiko Frelimo, lakini kituo kingine kiko hospitali ya mkoa. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukachangia damu.
Na hii itaepusha ule usumbufu wa upatikanaji wa damu. Kwa ni wahimize ya kwamba waendelee kujitokeza kwa wingi. Lakini pia wanasimba ambao pia hawajaweza kujitokeza kwa sasa hivi, tunaendelea kuwahimiza kwamba tunawakaribisha waweze kuwepo mahali hapa kwamba kwa ajili ya kuchangia damu.
Kwa majina naitwa Bashiru Hamisi Almas, ni makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Iringa. Leo tumeamua kuanza na tukio hili la kuchangia damu ikiwa ni utaratibu wetu ambao tumekuwa tukiufanya mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunatoa sadaka hii kwenye benki yetu ya damu kutokana na uhitaji mkubwa wa damu. Kwa sisi tuna utaratibu wa kurudisha fadhila kwenye jamii. Tumekuwa tukifanya matukio mbalimbali, lakini tukio letu kubwa mojawapo ni hili la kuchangia damu, na ni tukio endelevu ambalo tunalifanya mara kwa mara kwa sababu wenzetu kule Damu Salama kuna uhitaji mkubwa sana wa damu kutokana na sababu mbalimbali, watu mbalimbali ambao wameugua magonjwa na ajali mbalimbali na mama wajawazito. Kwa uhitaji ni mkubwa. Sisi tukasema leo tufanye tukio hili kama sehemu yetu ya kutoa sadaka na kurudisha fadhila kwa jamii. Kwa hiyo mwitikio tunashukuru mpaka sasa ni mzuri na bado zoezi linaendelea, lakini sio wana Simba tu, tunashukuru pia na wananchi ambao wamejitokeza pasina kujali kwamba ni wana Simba au ni watu wa timu gani katika kutuunga kwenye zoezi hili. Lakini pia siku ya leo pia tuna tukio lingine kubwa. Timu yetu leo iko kule Algeria inacheza na timu ya Constantine. Kwa tukasema kwamba na sisi kwa kumwomba Mungu aweze kutubariki zaidi tuweze kufanya vizuri, basi sehemu yetu ya kutoa sadaka ni kutoa damu. Tunaamini leo kwa sadaka hii ambayo tumeitoa, tunaamini timu yetu ya Simba itaenda kufanya vizuri huko ambako inacheza kwenye shirikisho.
Kwa majina naitwa Mama JJ, shabiki wa Simba OG. Nimejitokeza kutoa damu kwa ajili ya kuseme kama ni akiba kwa wale ambao watakao kuwa na uhitaji na damu.
Mimi kwa majina naitwa Kasimu Omari, ni msemaji wa Simba Sports Club tawi la Wekundu wa Iringa. Nipo hapa natoa sadaka yangu ya kuchangia damu ili kwa wahitaji mbalimbali ambao watahitaji msaada ili wapate kupatiwa. Utu, yani kikubwa utu ndio ulionisaidia moja kwa moja kuja kwenye eneo kama hili. Watu wanaogopa kufanya zoezi kama hili wawe tu na amani. Hili zoezi linafanyika salama kabisa. Unaonana hapa na wataalamu, wanakuona wataalamu wanakushughulikia, afu unaendelea kupima.
Naitwa Beatrice Sylvester Nyarusi. Ambacho kinanisukuma kuchangia damu ni kusaidia watu wengine, kwa sababu unakuta watu wanahitaji wa damu hawapati damu kwa wakati, lakini sasa tukichangia damu wale wenye uhitaji wanapata damu kwa haraka sana. Ujumbe wangu mimi, watu tuwachangie damu. Damu zimekuwa za shida sana, watu wanakufa kutokana na ukosefu wa damu, kwa sababu unakuta kutokana na watu wanapata ajali, magonjwa ambayo yanahitaji damu kwa haraka. Kwa hiyo tujitahidi kuchangia damu kusudi tuendelee kuwa salama kizazi hichi na kijacho.
Ayubu Nason Mbuma. Watu wengi huko hospitali wana shida na damu afu hapati huduma iko ya msingi. Mimi napenda sana mara kwa mara kwenda kutoa kwa ajili ya kuwachangia.
Gloria Samson Luago. Kama kuja kuchangia damu, kuna wenzetu wanapata ajali, utakuta wanakosa huduma ya damu. Kweli mimi nilitoa mwezi uliopita, safari hii sikuweza kutoa kwa sababu nilishakuwa nishachangia. Naomba waende wakapime, waende kwenye vituo vya afya wapime, wachukue damu, tuwachangie wenzetu ambao wana uhitaji wa damu.
Kwa majina naitwa Walter Ignas. Nadhani nishakuwa nimejitambulisha hapo awali, lakini nadhani changamoto inatokana na hali ya kiuchumi. Tumekuwa nyuma sana, ila mimi nilikuwa napendekeza tujitahidi.
Labda kwanza kabisa nikiri kwamba kiukweli yale makubaliano tukuyatekeleza kama wanachama, na kimsingi ni vitu ambavyo tulikubaliana, lakini tukienda kwenye sababu kama hiyo aliyotoa mchangiaji aliyepita wa hali ya kiuchumi, nadhani hapo tunagusa kwenye mfuko wa mtu, na sitaki kuingia sana ndani huko, nadhani ni changamoto tu za kibinadamu, lakini naomba tungejiwekeza zaidi kuichukua kama hiyo changamoto imeshatokea, ni kuangalia namna gani ya kuongeza uhamasishaji baina yetu sisi wale ambao waliotoa kiasi fulani mpaka wafike. Lakini pia hapo hapo niwapongeze viongozi, kiukweli mnajitahidi sana, mnajitahidi kutukumbusha na kutuhamasisha kuendelea kutoa zile ada.
Maana mwisho wa siku tunaonufaika ni sisi wenyewe.
Simba. Basi mimi niupongeze uongozi kwa kuongeza ada na kutoa ufafanuzi, lakini nitaka nijue kwamba sheria zetu, maana kitu chochote tunavyofanya lazima tuwe na sheria, kwamba mwanachama kama hujachangia labda kwa muda gani unaweza ukawa sio mwanachama, ili tunapokuja kufanya mkutano tunakuwa tunaangalia kwamba kama tulikuwa wanachama labda tuko 20, ikaonekana wote hatukuchangia kwa muda ule ambao katiba yetu inasema, basi nafikiri sehemu yoyote huwa kunakuwa na kama ni miezi 3, kwamba kama mwanachama ukuchangia kwa muda wa miezi 3, basi unakuwa sio mwanachama hai.
Msingi tunao utaratibu, mwanachama yeyote, utaratibu uko wazi kwamba mwanachama katika katiba yetu ni kwamba wanachama wake wanakoma moja akifa, lakini pia mwanachama kujitoa kwa hiari na kupoteza sifa zingine za mwanachama, lakini pia mwanachama atakuwa hana sifa endapo hatochangia kuanzia miezi 2 mpaka 3 kwa mfululizo. Na ndio maana katika utaratibu wetu tulionao katika kundi letu kwamba kwa mtu ambaye anakuwa hajafikisha kiwango fulani, kwa mfano kwa mwezi uliopita mpaka mwezi huu, maanake kama mtu hajafikisha shilingi 60,000 kwenye ile michango yake ya ada, maanake anakuwa hana sifa za kuchangia ikiwa endapo atapata changamoto zifuatazo: kuumwa na kufiwa. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu ndio vitu vya msingi.
Na sisi tunajitahidi kuweza kukua pamoja, tusiachane.
Ambayo awali tulikuwa na ofisi pale jengo la Masiti jirani na Vunja Bei, lakini kwa sasa tunayo ofisi ya kisasa. Tunaposema ofisi ya kisasa ni kisasa kweli, kwa maana ya kwamba ofisi iko pale Miomboni gorofani katika jengo la Iringa Plaza. Kifupi ni kwamba ofisi ni nzuri, ofisi ya kufana ambayo wanachama mmeweza kulipa kodi ya gharama kubwa kuweka ofisi katika eneo lile. Kwa hiyo tujipigie makofi.
Uongozi umefanya juhudi kubwa sana kutuweka wanasimba mpaka tulipofikia hapa. Nakumbuka nimeshakuwa na nyadhifa mbalimbali kwenye hii timu. Kwa mara mwisho nilikuwa mhasibu wa timu. Pili, nafikiri wametuonyesha kila kitu. Bahati nzuri kila kitu kiko peupe kabisa, vitu ambavyo kwa watu wengine hawawezi kufanya vitu kama hivi, na kila kitu kama kitakuwa kinakuwa kiko wazi mbele, na ndio maana unaweza kuta timu inaweza ikafika mbali kupitia tawi lake hili. Unaweza ukashangaa ili tawi letu pengine kwa uimara pengine inaweza kuwa linashika namba 3 au namba 4 kwa nchi nzima. Kwa hiyo naomba uendelee viongozi.
Kwanza na mimi pia nipende kuwapongeza viongozi ambao mko hapo mbele. Kwanza nipende kusema mimi mwenyewe sijashiriki matukio mengi kutokana na changamoto tu nilizokuwa nazo mwenyewe. Lakini kwa sababu tupo hapa tunaweza tukaacha yale yote ambayo yalitokea nyuma, tukaanza na mambo mapya kabisa kupitia mkutano huu wa leo. Mimi naamini tuliopo hapa wengi tuna vikundi vingine ukiacha hili tawi la Simba Iringa. Ni viongozi tu kuweka msimamo, kwa sababu tawi hili lina katiba, kila kitu kipo kisheria. Kwa hiyo tunaweza tukawekeana kabisa hapa msimamo, tunafanyaje kushirikiana, tunatokaje hapa, labda mwenzetu tukapata tukio, tukisema tu labda kama mimi Beatrice siendi basi nichangie, wanaweza akawa kila siku wanaenda watu 10. Lakini nyinyi mnajua tupo wangapi kwenye tawi letu, mnajua tupo wangapi. Kwa hiyo sasa inakuwa kama tunawekeana, yani hiyo inakuwa ni lazima. Dharura zipo, hatukatai, lakini kama tutawekeana Tukaenda kwa ile katiba jinsi ilivyo, mimi naamini tutakuwa tunaenda karibu wote kwenye msiba. Ikitokea hapa msiba mwenzetu amepata maeneo ya jirani, tunakodi costa, tunakwenda tukiwa na jezi zetu. Mimi naamini itapendeza kama ambavyo vinapendeza vikundi vingine vinavyoenda na sare zao.
Ni kutuunganisha. Kuhusu la mfuko wa dharura, tayari tawi lina mfumo mzuri tu wa uchangishaji wa fedha kwa kutumia M-Koba. Na mimi nafikiri M-Koba ni njia ambayo ni rahisi sana na iko wazi. Linapotokea jambo lolote ambalo linahitaji fedha kwa haraka, ni rahisi pia kuitoa. Sasa ushauri wangu kwamba ili tusiwe na michango mingi na mifuko mingi, tutumie hiyo hiyo M-Koba, isipokuwa taarifa itolewe kwenye group, kwa sababu tayari grupu lipo.
Katika hili niweze kuchangia kwa kuanza kupongeza uongozi kwa ajili ya kazi kubwa ambayo wanaifanya, kwa sababu sisi kama wanachama tupo, mimi kama mjumbe pia na mwanachama kawaida, lakini pia nikiwa na uongozi katika tawi la Ipogolo. Niseme kwamba mara nyingi nimekuwa nikikutana na mwenyekiti na makamu, pia nikikutana na katibu wakiwa wanazunguka katika harakati za kuweza kuhakikisha kwamba hili tawi linasonga mbele. Mara kadha unapiga simu mwenyekiti aje achukue pesa kwa ajili ya mchango, anahitaji kuwasha chombo chake cha usafiri kwa gharama zake ili aje achukue mchango huo. Lakini hakuna sehemu ambapo tuliwahi kusema kwamba basi wakati mwenyekiti anazunguka hapa na pale tuweze kuangalia namna gani basi asiweze kujiumiza yeye peke yake, ili angalau kuweza kumpunguzia, ingawa yeye anakuwa anajitoa kwa muda.
Mimi nafikiri tuangalie katika hoja ambazo zinaletwa mezani, tuangalie hoja na nguvu kiasi gani, sio watu wengi wamechangia kwa kiasi gani. Mimi nafikiri kwa taasisi kama hii ambako tumetoka na tunakuelekea, budgeting ndio kitu muhimu kuliko chote. Kwa hiyo bora tutenge, tuende na budget. Kama tutakuwa tuna outstanding, hilo swala lingine. Kama tutakuwa tuna deficit, hilo swala lingine, lakini twende na budget.
Swala lingine la bajeti. Kimsingi huwezi kuendesha taasisi kama hii bila bajeti, na bajeti unatekeleza kutoka kwenye mfuko ulionao. Tunasema mfuko tulionao sehemu tunaotunza pesa sisi ni M-Koba. Tunaenda na bajeti. Tayari tuna ofisi pale ambayo kodi yake kwa mwezi inajulikana. Kwa hiyo unapoandaa bajeti, hela ya pango unajua kama ni shilingi 10, maana ni 10 mara 12. Kwa hiyo kwenye bajeti kuna 120 ambayo italipa nini? Ofisi. Tulichokuwa tunazungumzia hapo ni namna ya kutoa hizo fedha.
Pamoja na matumizi mengine yote, lakini ni vizuri kweli kuwa na bajeti ambayo inakuongoza kwa mwaka mzima. Tunazungumzia fedha ya dharura, tuwe nayo kwa mwezi, tuwe nayo kwa mwaka, au tutumie hoja ya Mwasenga pale, kwa sababu fedha tunazo kwenye mkoba, basi ikitokea dharura tuidhinishe fedha hiyo itumike, viongozi tutoe taarifa. Kipi ni sahihi?
Ikitolewa alafu ndio mseme, tutasema viongozi wa babe. Mnasema tunajadili, inatolewa. Ni jambo tu dogo.
Kwanza awali yoyote, ndugu viongozi, tushukuru kwa namna ambavyo mnavyoweza kuendesha kundi hili, kwamba mnafanya mambo makubwa na kuweza kutambua mchango kwa ajili ya jamii ambayo inawazunguka. Lakini katika yote, kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri yetu na mganga mkuu wa halmashauri, tunashukuru sana kwa kitendo ambacho mmekiona kwamba si kwa sababu tu ya kuweza kudili na michezo na furaha, lakini mmetambua kwamba kuna jamii ambayo inateseka kwa kukosa damu, lakini pia kwamba wengine wanafikia kiwango cha kupoteza maisha. Kwa hiyo mkaona kwamba katika hili mtoe sadaka hii muweze mchangie damu, na leo tumeweza kushirikiana na ninyi vizuri, na mpaka sasa hivi tuna uniti au chupa 31. Kwa hiyo kwa kiwango hiki
Sisi kama halmashauri tunaona ni kikubwa sana na mmefanya sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ninawashukuru kwa namna ambavyo mmeitikia, na kwa wale ambao wamepata wasaa wa kufanya hivyo, basi tuendelee. Na pale asubuhi nikasema kwamba damu, hatuna kiwanda cha kutengeneza damu, tunahitaji mwanadamu aweze kuchangia damu, na wala hatutopata pengine labda wazungu kutoka nje waje kutuchangia sisi damu. Lakini mojawapo ya furaha ni kuona sisi Watanzania wenzetu wanaopitia changamoto kwamba ya kukosa damu wanapata rejesho yao ya uhai na kuendelea na shughuli zao wakiwa wamepata nini ile damu. Kwa hiyo niwashukuru sana, na hata kukiwa na tukio lingine, hili liwe la kwanza, liwe kipaumbele la kusema kwamba jamani, tuweze kuchangia damu.
Na wewe na umetoa sadaka yako siku ya leo.
Nashukuru uongozi wa Simba kwa kutuamini sisi kama benki ya NMB kushirikiana na nyinyi katika matukio mengi, hasa la usambazaji au uelimishaji wa elimu ya fedha na utunzaji wa fedha. Tumekuja na hii huduma ya washabiki wa Simba na Yanga ya kuunganisha nyie kama wanachama au mashabiki na huduma za kibenki, ili tu muweze kuweka akiba zenu sehemu salama kwa ajili ya malengo yenu endelevu. Lakini sasa huyu mwanachama wa Simba ambaye tumemuunganisha na benki NMB ananufaika vipi na benki? Tukasema huyu mwanachama kwa sababu ana kadi yake na ni mwanachama hai, awe VIP asiwe VIP, anaweza kupata mkopo kwa kutumia simu yake mpaka shilingi milioni 1. Wangapi mnafahamu Songesha? Si mnafahamu Songesha? Sasa mwanachama wa Simba mwenye akaunti NMB akishakuwa na kadi yake anaweza akapata Songesha NMB mpaka milioni 1. Hiyo imekaaje jamani? Imekaa safi eh? Sawa. Sasa mnaweza mkajiuliza kwamba ili mwanachama wa Simba ambaye ni muunganisho na NMB inahitajika kitu gani, si ndio? Vitu ni vichache tu, kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA. Wangapi wana vitambulisho vya NIDA au namba? Wote mnavyo eh? Na picha moja. Sasa hiyo picha kama unayo ni vizuri, ila kama hauna, sababu watu wengi hatutembei na picha, si ndio? Sisi tutakupiga, tutakuonyesha fomu yetu pale, tunaenda kukusajili.
Baada ya kuanzisha mkoba, pesa kati ya hizi ziliingizwa kwenye mkoba na zingine zikaongezeka za wanachama. Kwa kwenye mkoba peke yake tukawa tumekusanya 2,389,000, 2,389,000. Jumla ya pesa ambazo ni ada, hizi ni ada za wanachama kuanzia Novemba 2023 mpaka leo Disemba 6 ni 5,170,000. Nipige makofi. Matarajio yetu ilikuwa ni kukusanya 1,370,000 kwa mwezi kutokana na kwamba tuna wanachama 137, lakini tulishindwa. Ipo miezi ambayo tulikuwa tukikusanya 300,000, ipo miezi tulikuwa tukikusanya 200,000, ipo miezi tulikuwa tukikusanya 500,000. Kwa hiyo ndio maana mwanzoni tuliuliza changamoto. Katika hizi 5,170,000 matumizi yake ni kama ifuatavyo.
Nishukuru kwa kupanga bajeti zenu vizuri, lakini kwamba ni shauri jambo moja kwamba pamoja kwamba ni wadau, kwa sababu ukigusa neno Simba inaanza na wewe mwenyewe kwanza, ndipo unakwenda upande wa viongozi. Sasa ukiangalia kwenye matumizi yamekuwa mengi kuliko balance iliyokuwepo. Hivyo ni shauri kujitambua kwanza na mimi mwenyewe kwanza kuangalia, je, hii balance inakidhi vigezo? Nikiangalia pale nyuma amekwenda kuzungumzia kwamba kuna matumizi ya dharura yanakwenda kutokea. Je, yale matumizi ya dharura ile shilingi na balance ya shilingi 500,000 yanaendana na udharura ambao unakwenda kujitokeza hapo mbele? Sababu hatujui dharura ni dharura gani inakwenda kujitokeza. Kuna mambo mengi katika klabu yetu ya Simba yanakwenda kujitokeza. Sasa ni shauri jambo kwamba sisi kama wadau Tulitegemea pengine leo tusomee kama balance kuu pengine inabaki milioni 10 na kitu. Ukigusa kwamba kitovu cha Iringa mama, wakereketwa na wadau ni tuko wengi sana. Hususan sasa ukiangalia hata kwenye mfano kama hata leo tembelea kwenye mabaa, tembelea kwenye magrocery, unakuta matumizi kwenye timu ya Simba inakuwa ni mengi. Unakwenda kuagiza bia za 100,000, bia za 200,000. Unakwenda kama mimi bwana, timu yangu ikishinda natoa 500,000, 200,000. Sasa kwa nini tusije tukawekeza huko ili tuendane na malengo? Kwa sababu unapoona kwamba neno Simba unagusa neno jikoni, jikoni na ndio hapa. Hivyo basi ndugu zangu, mimi nishauri jambo moja kwamba unaposema kama mimi ni mwana Simba, kwa kiwango hiki cha shilingi 500,000 bado kinanipa ukakasi, akiendani na dharura ambazo tunakwenda kuzipanga hapo mbele, bajeti zetu ambazo tunakwenda kutokea bado ni tuko nyuma sana. Kwa hiyo kila mmoja yetu, kwa mfano leo tumekula chakula hapa, tuangalie ni namna gani ya kuweza kufika pale tunaenda kufika.
Katika hili ndio mradi ambao tulifikiria unaweza ukasaidia yale matumizi madogo madogo ya kiofisi, yani tukapunguziwa gharama, kwa maana ya kwamba ile pesa tunaichanga kule ikabaki kule kule, na hizi ambazo zinapatikana pale ofisini shilingi 100 shilingi ngapi zikasaidia kwa ajili ya kulipa maji na vitu vidogo. Sisi tukadili na kodi na mambo mengine ya kusaidiana. Kwa hiyo hili tuliliona kwamba tukipata mtaji wa kuweza kuanzisha mradi wa soda na maji, maji tukipata, kwa sababu kama tutapata hela tutakuwa tunauza maji, lakini pia tunakuwa tuna uwezo wa kuuza hata maji ya jumla kwa sababu ya kwa ajili ya ofisi. Tukapata hela ile ndogo ndogo ikatusaidia na soda. Umeona? Kwa hiyo hili ndio jambo kubwa ambalo tulipanga tuweze kulifanya, lakini malengo mengine kufungua Simba Kikoba. Simba Kikoba tulipanga kwamba mwana Simba usiwe tu unachangia, ila mwisho wa mwaka kama huu tunakuwa tuna kipengele ambacho mwana Simba anachangia ada zake, lakini mwana Simba anakuwa anachangia, yaani anajiwekea hisa zake. Mwisho wa mwaka kama huu unavuna hisa zako kupitia ile Simba Kikoba ambayo itakuwa haina una uwezo wa kutoa hata shilingi 100, bali mwisho wa mwaka kama huu tunakupigia hesabu michango yako katika akaunti yako shilingi ngapi. Kama ni milioni 1, bwana milioni 1 hii hapa, bwana kiasi chako hiki hapa. Ndani ya ile hela tutakuwa tuna uwezo sasa wa kukopeshana kulingana na wewe michango yako iko kiasi gani. Mimi kama mwenyekiti ya shilingi 30,000.
20,000 mpya kabisa, bado zina harufu ya BOT.
Keki hii imeandikwa mkutano mkuu wa tawi la Simba Iringa, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya
Ubwela.
Kwa hapa natoa shilingi 10,000.
Alafu nahisi kama kuna ule mkutano uliopitaga niliahidi 50,000.
Na
Sisi kama tawi tutachangia shilingi 20,000 kwa sababu bado tawi ni changa.
dada hapa, kwa kweli Mungu akubariki sana kwa ujio wako. Tuambie unaitwa nani na shilingi ngapi keki hii? Ubaya. Anakata keki hii kwa shilingi 5,000. Tuambie ni nani na ana press keki kwa shilingi ngapi?
Keki nitaimpress kwa shilingi 5,000 hapa hapa keshi.
Dada niambia na hela, lakini leo kamtolea dada shilingi 5,000. Aniambie hapa anatoa shilingi ngapi? 10,000. 10,000 haitoshi, ongeza 5,000.
Naitwa Grace Mkabya,
20,000 cash dadangu Karati. Mungu akubariki sana dadangu.
Jacobo au Baba Jiji achangia shilingi 10,000.
Shilingi 10,000 cash.
Itakuja, lakini kwa sasa hivi kwanza tunadili na keki 10,000.
10,000 hii hapa, asante sana. Na tuweze kuwalisha. Hilo lilikuwa ni zoezi namba 1. Naomba tujipigie makofi kwa umoja huu ambao haujaingia 2,000 sasa hivi na mambo yatakuwa.
Jina mimi naitwa Haruni Kiongole, mwenyekiti wa tawi la Simba Iringa. Kwa leo kama Iringa tulikuwa na mkutano mkuu ambao umefanyika katika ukumbi uliopo hapa Mshindo. Zaidi tulikuwa tuna mambo yetu ya msingi ya kujadiliana kama tawi, lakini zaidi tukio kubwa ambalo tumelifanya kama sadaka lakini pia kama kawaida yetu ya ufanyaji wa matukio ya kijamii tumeweza kuchangia damu Kwa chupa zaidi ya 50 za uniti za damu. Hili ilikuwa ni tukio la kufana na kubwa kwa kuanikiza mkutano mkuu na kuhakikisha kwamba sisi kama wanasimba, huu ni mwisho wa mwaka, tunatoa sadaka, lakini zaidi mkutano wenyewe pia ulikuwa ni mkutano wa kufana. Wanachama wamejitokeza wa kutosha, lakini tumejadiliana mambo ya kutosha kuhusiana na mustakabali mzima wa tawi letu, namna gani itaenenda katika misingi inayotakiwa ili kusudi iwe taasisi kubwa na ya mfano ndani ya nchi hii, lakini ndani ya Iringa pia na ndani ya Simba.
Mlichokikusudia pengine malengo yametimia kwenye kile ambacho mlikuwa mnakitamani kiweze kutimia?
Kusudio limetimia. Ilikuwa ni zoezi la kuchangia damu ambalo tumefanikisha kwa asilimia kubwa, na serikali ya manispaa ya Iringa imekiri na kupongeza juhudi tulizozifanya katika zoezi hilo, lakini hasa kwenye ajenda zetu ambazo tulikuwa tumezipanga tumepitisha baadhi ya mambo, moja ikiwepo wanachama kuongeza spidi ya uchangiaji wa michango, lengo kubwa kuhakikisha tawi tunakuwa na akiba ya kutosha katika mambo yetu ya kusaidiana katika shida na raha. Kwa mfano mwanachama akifiwa, mwanachama akiumwa, utaratibu wa kutoa shilingi 500,000 kila tatizo litakapotokea. Lakini zaidi tumeweza kupitisha utaratibu mzima wa akiba, pesa ya ziada, kwa namna ya kwamba kuna shughuli zinazoendelea ndani ya tawi, ni nini kinatakiwa kufanyika hasa inapotokea dharura. Wanachama wameweza kupitisha utaratibu ni namna gani pesa itatolewa. Hayo yote yamekaa vizuri, lakini kubwa zaidi tumeweza kuchangisha pesa kwa ajili ya mradi wa uendeshaji, mradi wa ofisini, maana yake kwa mfano mambo ya maji, soda na vitu vinginevyo tumeweza kuchangisha, na kiasi kilichopatikana ni shilingi 700,000, kitu ambacho kwa mwanzo tunaona ni vizuri, lakini bado tunawatafuta wadau kuhakikisha kwamba mradi huu utakuwa ni mkubwa na wa kufana, ambao utakuwa ni mradi wa mfano zaidi na kuhakikisha kwamba mambo mengine ya kiofisi yanaenda vizuri.